Ni Nyeri. Nimeona time mlikuwa mmeinua vidole, mmekata hadi kucha. Wala. Hadi nyasi huku. Hizi mlikata pia. Hizi ni onyo ama? Unajua hiyo story yenu ilitufikia tao hadi ikatushtua. Hiyo wakati haugeenda kwa duka upate mtu na bibi yake wanauza, bibi yake akuulize unatakaje, umwambie mkate. Ongeza, geukia mwenzako mwambie vitu vitakao vikatagwo. Triki sana. Mnakaa poa sana wa. Mrepo. Sasa yajibu haraka. Unajua siku hizi hawezi kuambia mambo, inamaliza lipstick. Wamechange salamu siku hizi wako hi. Si ni ukweli warembo? Wazee, watu wa Nairobi wamewamiss sana. Nairobi tuko fiti sana. Kitu kidogo hivi inatusumbua kidogo. Mtu akienda haja dogo inaitwa short call kwa Kiingereza, si ndio? Akienda haja kubwa. Sasa kuna ingine hapo triki imetokea saa hii inaitwa call error. Iko manze. Si haja kubwa na si haja dogo, lakini inakupelekesha vibaya sana. Ushaiendesha hadi ukaona tofauti yako na duthi ni mafuta. Na si hata ni mafuta, juu duthi ni kukunywa inakunywa, wewe unajipaka. Wala hiyo kitu ni mbaya. Lakini si tunakuwa rada tao. Tulisikia tu imetokea. Tukauliza ni nini inasababisha hiki kitu, tukaambiwa uchafu. Hapo nayo tukaanza tukasema sisi uchafu hatuna. Tukaanza kusikiza ngoma zote za Wasafi. Tuko tu hivi, tukichoka na Wasafi tuko safi sana, safi sana. Tunaona kipindupindu ndio hii hapa, tuko safi sana. Tunaiacha inaendea wale watu wanasikiza ngoma za uchafu za Nicki Minaj, anakoda. Mtu anaenda kukoda naye huko. Unajua wala nyie hamjui. Halafu pato na kipindupindu Nairobi saa hii, hata hakuna utasaidika. Hakuna ambulance. Kijana wenu hapo wa majengo Meja alilewa akaita zote. Nataka nilewe waite ambulance. Na watu wanataka ambulance. Lakini tukakaa hivi tukaona hizi mama vidududu zinasababishwa na nani hapa wanakula ile pesa ya siasa inapeanwa na wanasiasa. Noti inatoka kwa mwanasiasa kabla ikufikie imepitia mikono so moja, imeshikashikwa na uchafu, ikikufikia iko na kipindupindu. Wewe unaiweka kwa mfuko, unaenda kwa duka kubai kitu, unatoa dhao, unashtukia Kenyatta hayuko, amekimbia choo. Geukia mwenzako mwambie triki sana. Siasa saa hii, siasa tao Nairobi kuna nuka siasa. Tukiamu siasa kila wakati. Hadi ikabidi tuchange vitu zingine kama hairstyle yako. Umeona imechange? Sisi sote kwa rede tumenyoa hivi. Hii hairstyle inaitwaje? Inaitwa box. Ndio tusisahau ballot. Ukitupata tumesimama hivi tao, unaweza dhani ni polling station. Na kama ballot box. Inabidi tujishike hivi tusitumbukiziwe kura. Ukiweza mwambie triki zaidi. Unasema tao kila wakati. Kwanza hizi mavitu za kura zenye wanasiasa wanaita watu. Unapata hapo mwanasiasa kwa rali ya mwanasiasa, watu wako na kura ni maregular. VIP yote ni machokora. Wako hapo mbele hivyo. Sasa hii ningekuwa mwanasiasa, we madamu ungekuwa chokora. Wapo VIP wakitoa zile vitu zao za kutupa ma-t-shirt, machokora ndo wanachukua na hawana kura. Hadi sasa hivi unaweza patana na chokora tao amevaa t-shirt ya maendeleo chap chap.
Na anatembea hivi. Unashangaa. Yaani t-shirt ni chap chap kuliko chokora. Amevaa t-shirt ya KANU lakini jogoo haiko, imebaki kichwa. Kama siku hizi Masereti, sijui kanatoa wapi hizo vitu za siasa. Siku hizi kanavaa t-shirt ya Jubilee, huku kwa kichwa kamewanasa na kofia ya NASA, halafu kanaongea kama mtu wa Ford Kenya. Hadi kakisimama hivi unaweza dhani ni ukuta ya posta. Yaani siasa, lakini uzuri wa Masereti ni moja. Yeye ananga ukabila hata kidogo wakati wa siasa. Juu baba ya Masereti ni Mjaluo, mama yake ni Mgikuyu na Masereti mwenyewe ni Mmasai. Hadi akienda kwa hoteli anakulaga waru na samaki, halafu akishika anaruka hiyo bill kama Mmasai. Geukia mwenzako mwambie tiriki sana. Geukia mwenzako mwambie tiriki sana.
Niko na swali, niko na swali.
Unakaa amiwom.
Ati nakaa
Walai tena. Amiwom. Kwa salama. Hati makarao siku hizi wana rap rap hapa.
niko sawa, niko na
Hao ndio makarao unapatana nao tao wanakushika bure. Wanakuuliza, unawauliza, "Afande, kwani nime overspeed?" Hapana. Nimelewa? Hapana. Na ni nini? Haujasikiza ngoma yangu.
Hey! MCA Tricky.
Kabisa, boss, kuja hapa ni kutrain kwa karao.
Ndio nashindwa.
Wewe sijui nani hapa anakuaga na kaoga kama polisi. Unatembea tu tao bila haraka, unatembea tao. Kidogo kidogo unaona uniform hapa mbele. Kawoga fulani kanageuzaga hii mguu. Ulikuwa unaenda kwa hoteli. Ulikuwa unaenda kwa hoteli, unajipata kwa choo. Badala ya kuitisha tissue unaishia serviette. Sisi kama sisi hatuogopagi. Ati makarao, sisi juu karao hawezi umiza chokora. Hata ushuti chokora hivi, risasi inakurudia namwambia sijamuona. Sisi karao mwingine hapo juzi akakuja ati anataka kutusumbua base yetu.
Afya Center.
Hapo. Ati anakuja anakimbia kimbia. Mmeona wezi wamepita hapa na handbag. Yeye ndo akasimama akamwambia hatujamuona. Hatukuwa tunamtafuta. Lakini ukakaa poa sana.
Asante.
Hii uniform ni ya karao kitengo gani?
Hii nimepewa.
Eh?
Nimepewa saa.
Umepewa. Iko wapi kofia?
Kofia ilibaki saa.
Sema saa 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 komanda saa.
Saa.
Kwa kusema poa sana.
Poa sana.
Kabisa. Toka hapa.
Kabisa.
Toka.
Asante.
March. Utafute uniform ya traffic upate pesa.
Yes sir.
Ukiwa mwambie triki sana. Unajua uniform ya traffic inakuwa na kauzito fulani. Lakini kuna best yetu wa hapa Huruma, high school yao wamemake branda, wanavaanga kama traffic police. Anaumiaga sana, anafikaga stage agoje matatu ya kwenda shuleni 5 am ana shida hapo, ako tu hivi. Madereva wanamuonea 18. Wakimuonea 18, option ni mbili, either wa change route ama wakipita hapa mahali yako wapite bio kama wana drop kachwani. Unampata hapo saa 3 juu iko huku juu amechelewa shule, lakini bag yake imegeuka bank. Ako na 72K na ni form 1. Hata akifika shuleni kama amechelewa, teacher on duty hawezi kumfukuza. Juu anafungua bag yake, anaona notes. Hizo ni Pieto. Pieto akiwa shuleni mwalimu alikuwa anakashangaa, wewe unataka kuwa nini? Pieto naye ni kaa prophet. Alikuwa na shida kusema mimi nataka kuwa magistrate. Na ni ukweli juu siku hizi anauzanga maji kwa street. Si kama mimi nikiuliza na mwalimu nataka kuwa nini? Number 1 ilikuwa polisi. Mwalimu ananiambia, "Oh, wewe huwezi beba bunduki." Siku moja nikaamua wewe unijui, nitakutesa. Nilikuwa na mimi nilikuwa napandisha ile bendera. Nikawaambia attention, ilikuwa Monday. Wote wako attention hapo. Kapandisha bendera, nikapandisha bendera, nikapandisha bendera ikafika mwisho vizuri. Nikaipeperusha, nikafunga vizuri, alafu nika maintain. Tulikaa hivyo hadi kengele ya lunch ikajipiga. Mmeona juzi hapo hapa mapolisi, hapo ndo niangalia hivi mapolisi wakiepa nikasema, oh, kumbe a policeman can be Afraid. Juu beteke walikuwa wanatoka hapo. Hapo hakungekuwa na ati risasi, risasi ya saa ngapi? Ati unatishia nyuki na risasi na imetoka kwa mzinga. Hauwezi tishia nyuki na risasi. Hizo nyuki hapo, aijajaja. Nani hapa hajajaribu kuwa polisi? Sisi tushajaribu kuwa polisi. Tuliendaga na red, kufika hapo kwanza ni mbio, tunapakishwa laini hapo. Teke kutoka. Tukakimbia. Mimi sikwenda mbali na John Tess. Tukasimama hapo kando kidogo. Tukaanza kuwafanyia hivi wale wanakimbia. Kalawa akakuja akatuuliza mnafanya nini? Akamwambia sisi tunataka kuwa traffic police. Yokia mwenzako amwambie tiriki sana. Tuko hapo hivyo kwa recruitment hapo hivyo. Tumesimama hapo hivyo kando. Sijui mbona wanatumaga watu ati waende haja dogo. Mshaisikia wanatumagwa? Wacha nikwambie, wakati haja haina haja na wewe. Yaani haja haikujagi hiyo wakati, kitu gumu. Ni kama kuambia Munya kama hii chama na usiturudi tena. Lakini pia nyinyi mnaonea Munya. Munya hakuwa ameenda NASA. Ni venye alipitia tu mahali Raila walikuwa akawaambia tuko pamoja. Asanteni sana Nairobi.